Baba yake mzazi radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na baba yake. Yeye ni sahaba, baba yake sahaba. Mwenyezi Mungu wote awaridhie. Qal Isa ibn Yazdad amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha bala ahadukum, atakapojisaidia haja ndogo mmoja wenu, falyantur dhakarahu thalatha marrat, aikungute ile dhakari yake mara ngapi? Mara tatu. Aitingise ile dhakari yake, farji yake mara ngapi? Amina, wewe tunafanya sunna hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha bala ahadukum, anapojisaidia mmoja wenu akamaliza kujisaidia, falyantur, aikungute. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mzee wangu, pengine miaka yako yote ulioishi ndio hadithi unaisikia leo, ndivyo sivyo? Anakubali safi kabisa hiyo kukiri kwamba ili jambo kweli mimi nilikuwa sifanya nini, sijui. Ana zaidi ya miaka 60 na kitu 70, sema hii hadithi ndio anaisikia leo. Anapojisaidia mmoja wenu akamaliza, akungute, atikise mara ngapi? Mara tatu. Rawahu Ibn Majah bisanadin dhaif. Hadithi hii ameipokea al-Imam Ibn Majah kwa sanadi dhaifu. Tunapata faida gani katika hadithi hii? Kwa maana kukunguta, kutikisa kiungo chako kinachotumika kutolea haja ndogo, kukitingisa mara ngapi? Mara tatu. Lengo lake ni kuhakikisha kuwa hayabaki, hakuna mabaki ya haja ndogo ndani. Hayabaki mabaki ya haja ndogo ndani. Na hata katika uogaji wa janaba, Mungu akipenda, darsa inayokuja tutakuja kusoma kuhusiana na uogaji wa janaba, mlango bab al-ghusl wa hukmu al-junub, mlango unaotufundisha kuoga na hukumu ya janaba. Tutaangalia tunaogaje janaba, hukumu ya janaba ikoje katika darsa ya Ijumaa inayokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na afya. Sawa sawa? Naam. Wakati mtu amepatwa na janaba, manii yale yamefanya nini? Yametoka. Sheria inasema ni vizuri kabla ya kuoga ajisaidie kwanza haja ndogo. Ajisaidie haja ndogo. Kwa nini ajisaidie haja ndogo? Ile haja ndogo isafishe, kusiwe na nini? Na mabaki ya nini? Sawa sawa? Na tutakuja kusoma katika janaba. Hapa baada ya mtu kujisaidia haja ndogo, sheria inamtaka afanye nini? Akungute mahala inapotokea haja ndogo mara tatu. Na kufanya hivyo ni sunna. Kufanya hivyo ni sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza hapa, falyantur, aikungute mara tatu. Sawa sawa? Naam. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tumalizie hadithi ya mwisho katika mlango huu. Hadithi hii imepokelewa na Abdullah ibn Abbas. Anna Nabiya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam saala ahla Quba, aliwauliza wakazi wa mji wa Quba. Quba tunafahamu mji maarufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anatoka anahama kutoka Maka kwenda Madina alipita pale Quba. Sawa sawa? Naam. Aliwauliza Mtume sallallahu alayhi wasallam wakazi wa Quba. Faqala, akasema, inna Allaha yuthni alaykum, hakika Mwenyezi Mungu anakutajeni kwa uzuri sana, anakusifieni Allah subhanahu wa ta'ala.
Faqalu, wale wakazi wa Quba Waislamu wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna nutbi'u alhijarata bilma, inna nutbi'u alhijarata alma, sisi baada ya kujisaidia haja ndogo tunapojisafisha kwa kutumia mawe, basi baada ya mawe huwa tunajisafisha na nini? Na maji. Kwa hiyo njia nzuri ni kutumia wakati wa kujisaidia kutumia mawe, sawa sawa, kwa mujibu wa hadithi hii. Alafu baada ya kutumia mawe unafuatishia kwa nini? Kwa maji. Lakini hivi sasa teknolojia imefanya nini? Imeendelea. Sasa sasa hivi kuna nini? Mzee wangu anasema sasa hivi ukienda vyoo utakuta kuna nini? Kuna tishu. Mtu anaenda tu pale anaona hakuna haja ya, anatumia tu tishu ile, kafanya nini? Kamaliza. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia wanaochanganya vitu vingapi? Vitu viwili. Wanaitumia kwa mfano nyenzo hizi za kujisaidia mbali na maji, lakini baada ya kutumia wanatumia nini? Maji. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifia hawa watu wa Quba kwa kusema fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Fihi, katika mji wa Quba wapo watu rijalu, kuna vidume hao, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujisafisha, wanapenda kuwa wasafi. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanakuwa ni wasafi, wanajisafisha. Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo katika kujisaidia, baada ya kujisaidia ni muhimu kuchanganya. Njia bora zaidi ni kutumia nyenzo zile pamoja na maji, kutotegemea nyenzo peke yake. Sawa sawa. Naam. Wallahu wa rasuluhu alam. Na huu ndio ukamilifu wa kujisaidia. Baada ya kuyazungumza hayo, basi huu ni muda wa adhana. Baada ya adhana tutakaribisha maswali mawili matatu kuhusiana na darsa, na kama kuna kiporo cha maswali katika darasa iliyopita, basi huo utakuwa ni wakati sahihi wa maswali. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Bismillah.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر
Naam. Hivi sasa ni muda wa maswali. Naam, mzee wangu karibu.
Mimi nataka kuuliza, yule bwana alikuwa anamfuatilia Mtume,
Naam.
yule bwana Malik alikuwa anamfuatilia Mtume na rafiki yake Abubakar, akapata dhoruba ya kuzama na nini farasi wake, alafu akahitaji msaada wa Mtume. Sasa ilikuwaje? Mtume alikujaje pale? Kwa sababu alikuwa mbali kwenye pango, na yule bwana anakuja kazama, sasa na wapi mpaka akampa msaada wa dua.
Naam. Kwa hiyo unataka kufahamu dua ya Mtume au namna Mtume alivyomsaidia kutoka katika.
Alimsaidia nini? Maanake yuko mbali, yuko mbali kwenye pango na huyu anakuja kazama.
Naam. Sawa. Naam, kuna swali jingine? Naam, karibu, karibu Sheikh. Sogea karibu.
Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mada iliyopita nadhani tulikuwa tunazungumzia habari ya binti akiwa Mkristo anafaa kuolewa, wanatoa masharti na vigezo vyake. Sasa mathalani hawa wa sasa hivi mabinti hawa akaamua kukuhitaji, yani kusilimu ili umuoe, je, wali wake anakuwa ni nani?
Nani?
Yani hawa wa sasa hivi akaamua kusilimu ili umuoe wewe Muislamu, je, wali wake anakuwa ni nani?
Sawa.
Swala la kwanza. Swala la pili ni mtu na mke wake wamefunga ndoa, wanaishi pamoja, lakini mwanamume akamwambia yule mwanamke wake kwamba siku utakapozini na mwanamume mwingine, hiyo ndio itakuwa talaka yako na sio talaka rejea. Lakini yule mwanamke akawa ametoka hapo hakumwambia mumewe ile swala. Je, ile ndoa bado ipo au ishavunjika?
Surudia tena. Watu wawili, mke na mume.
Ya. Lakini mumewe akamwambia mkewe kwamba siku utakapozini na mwanamume mwingine, maanake ukawa ukizini, hapo ndio ndoa imevunjika, lakini sio talaka rejea, yani talaka zote tatu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Alafu yule mwanamke akatoka akafanya hayo anayofanya ya zinaa, lakini hakumwambia mumewe, mumewe hajui.
Sawa.
Je, ile ndoa bado ipo au imevunjika?
Sawa. Maswali matatu. Naam, Sheikh wangu. Niyapunguze au?
Na umeongelea kuhusu hajara, yani mawe, tunaambiwa mawe matatu, eh?
Ndio. Naam.
Sasa vyuo vyetu hamna mawe na tishu waraka, na tunaambiwa kwamba ule waraka unafyonza, unaweza ukautengeneza ukawa unafyonza kama vile jiwe.
Ndio. Ndio. Sawa.
Je, tunaweza tukapata sunna hiyo kama walivyosifiwa watu wa Ghuba?
Naam. Sawa sawa. Sawa. Haya, naanza kujibu. Mzee wangu ameuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsaidiaje Suraka wakati anazama yeye na farasi wake ardhini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkabili Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkabili Mwenyezi Mungu amuokoe Suraka, sababu ile ilikuwa ni adhabu, Mungu alikuwa anamwadhibu. Mwenyezi Mungu anamuokoa mtume wake. Inasemaje ile katika surati Yasin? Min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum.
Mwenyezi Mungu anamuokoa mtume wake katika njama za maadui wakishirikiana na shaitani dhidi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye anataka kumrudisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mikono, katika makucha ya maadui. Mwenyezi Mungu anamwadhibu kwa kumzamisha yeye na farasi wake. Alipoona la malja, hakuna kimbilio, huyu huyu anisaidie, mtume lake lilikuwa neno tu. Na nyewe mnamfahamu Mwenyezi Mungu akiambiwa na mtume wake Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mtume akisema lake kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anawaambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, la udhkar illa dhukirta ma'i, utajwi sitajwi mimi isipokuwa utatajwa pamoja na mimi. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Huyu anayemwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, nitakupa mpaka useme wewe uridhie. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tunaona ya Rasulullah, tunaona unapata tabu, unahangaika hangaika, unatamani uelekee alipokuwa anaelekea mzee wako Ibrahim. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Siwe na wasiwasi, tutakuelekeza kule unapoparidhia wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalam. Neno tu la Mtume sallallahu alayhi wasallam lilimuokoa Suraka katika adhabu ile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tupo pamoja mzee wangu. Naam. Kuna maswali mawili yameulizwa pale. Swali la kwanza kuhusiana na binti ambaye sio Muislamu, ameslimu, ameingia katika Uislamu. Je, walii wake, msimamizi wake katika ndoa ni nani? Huyu ameingia katika Uislamu na anatakiwa apate walii wa kumwozesha. Walii wake ni nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ameweka utaratibu, amesema kwamba as-sultanu waliyun liman la waliya la, kiongozi wa kidini ndiyo walii kwa yeyote yule ambaye hatokuwa na walii. Na hapa waliopewa dhamana ya kusimamia ndoa ni al-qadha, ni mahakama ya kadhi. Leo kuna vishoka wengi, leo kuna vishoka wengi, na mimi hapa sasa nizungumze kama mkufunzi kutoka mahakama ya kadhi Tanzania, mkufunzi katika masuala ya ndoa. Kuna vishoka wengi ambao wanajipa uwalii ambao hawastahili. Mtu kwa kujiona yeye ni imamu tu, kwa kujiona yeye ni mwalimu wa madrasa, basi binti kaslimu yeye anachukua dhamana, mimi namfungisha ndoa, mimi nafaa kuwa walii. Hapana, kuna utaratibu maalumu. As-sultanu waliyu man la waliya la, sultani ni msimamizi katika ndoa kwa yule ambaye hana, na huyu aliyeslimu hana msimamizi, msimamizi wake ni kadhi. Kadhi ndio anatakiwa kusimamia ndoa ile. Mimi siku moja ishatokea zaidi ya mara mbili, Katika msikiti mmoja mjini tu hapa na msikiti mwingine maeneo ya huku Mwananyamala. Nimeenda kutoa khutba ya Ijumaa ndoa. Mtu umeenda lengo lako kutoa khutba, baada ya khutba ukafanye mambo mengine, baada ya khutba ndoa, jambo zuri. Ngoja nihudhurie sasa ufungaji wa ndoa nipate na mimi thawabu za kuhudhuria jambo la kheri. Unapigwa pale, inapigwa Qur'ani, nasoma Qur'ani. Shekhe, sasa utaozesha. Sawa, nitaozesha. Walii wake yuko wapi? Huyu binti amefanya nini? Amesilimu. Mmewasiliana na kadhi? Hapana, hapana, fuateni taratibu. Kwa hiyo katika hili shekhe, binti ambaye sio Muislamu akasilimu, wakati wa kuozeshwa ukafika, anahitaji kuolewa, walii wake ni kadhi. Walii wake ni nani? Yoyote asiyekuwa kadhi akaja kufungisha ndoa hii bila ya ruhusa ya kadhi, anapata madhambi. Anapata nini? Madhambi. Kwa hiyo hili lieleweke. Sultanu waliyu, sultani, mahakama ya kadhi ndiyo yenye dhamana ya kusimamia ndoa zote, sawa sawa, hasa kwa wale ambao hawana mawalii. Na hata kuozesha, anatakiwa kuozesha ni baba wa binti, wale ambao wana mawalii. Anayetakiwa kuozesha ni baba wa, sio mjomba. Na hata kaka akiwepo, mzazi anapokuwa yupo, hatakiwi kaka kufungisha ndoa bila ya ruhusa ya nani? Ya baba yake. Baba akiwepo, baba anatakiwa afanye nini? Afungishe ndoa. Sawa sawa. Allahu wa rasuluhu a'lam. Swali la pili B katika maswali yako ameuliza, je, wanandoa waliopo katika ndoa, ikatokea mume akamwambia mke wake kwamba ikitokea umeenda kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine, kufanya zinaa na mwanaume mwingine, siku hiyo wewe sio tena mke wangu. Talaka ngapi? Talaka tatu. Hiyo inaitwa at-talaq al-mu'allaq. At-talaq al-mu'allaq, talaka iliyotungikwa na jambo. At-talaq al-mu'allaq. Ikitokea yule mke akafanya tendo la haram, zinaa, hata kama mume wake hajui kwamba amezini, ndoa ile imefanya nini? Ndoa imevunjika, hakuna tena ndoa. Na sio zinaa tu, akamwambia usiingie nyumba ya jirani yako, usiende kwa dada yako, sawa sawa, usiende kwa fulani, ukienda ndiyo talaka yako. Kwa kitendo cha mke kwenda pale alipokatazwa na mume wake, basi talaka inafanya nini? Inakuwa imetokea na ndoa inakuwa. Na kama alikusudia ni talaka tatu, ni tatu. Katika sheria yetu ya dini, mtu akitoa talaka tatu kwa mkupuo, sheria inazingatia kama tatu. Na hili ameliasisi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa mtu akitoa tatu tatu, akitundika talaka, mke akafanya lile jambo lililoegemezwa kwenye talaka, ndoa hapo hakuna. Na sio sharti eti mume kujua, yani kinachotakiwa ni yule mwanamke kutenda kile kitu. Akitenda tu basi talaka inakuwa imefanya nini? Imepatikana na ndoa hakuna. Akakaa kimya, hakumwambia mume wake kwa sababu anapenda kuendelea katika ndoa, akakaa kimya, amefanya jambo ambalo kaambiwa ukilifanya utakuwa umeachika, akafanya, hakumwambia mume wake. Mume hajui kama mkewe kafanya. Yule mume kwa kutokujua hapati dhambi.
Huyu mwanamke kwa kuficha siri, kwa kuficha uchafu alioufanya, anapata madhambi yote ya zinaa. Yeye kwake anazini tu pale. Nimeeleweka au bado? Nafikiri nimeeleweka, eh? Naam. Kwa hiyo haya mambo ya ndoa na talaka ni mambo ambayo ni very sensitive, yako yanahitaji kupewa nafasi kubwa ya kuelezwa. Lakini pamoja na ukubwa wake, mimi nilikuwa napendelea zaidi kuzungumzia kuhusiana na changamoto za ndoa, sawa sawa, na namna ya kukabiliana nazo, kwa sababu ndiyo talaka tatu ni tatu sijui hivi, lakini hizi changamoto za ndoa, watu leo wanaishi katika ndoa, mtu yupo katika jahannam, kutoka hawezi, kukaa hawezi, moja haikai, mbili haifanyi nini, yumo ndani ya ndoa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tunakuja shehe wangu, sio na wasiwasi, huu muda wa maswali na nakuja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujichunge sana na talaka. Yaani mume usio mwepesi kutoa talaka, yaani hata kama akikukasirisha vipi, usiwe mwepesi kutamka talaka. Hata ya maneno bana, nitakupa talaka yako, sio mazuri. Sawa sawa. Mwanamke anakaa pale anasema hey, hapa muda wote tu red card, muda wote anakuwa yani hana sema, yani mume wangu mimi kitu kidogo tu talaka, kitu kidogo talaka, anakuwa hana amani. Tafuta njia nyingine ya kumaliza mgogoro unapojitokeza, sio kukimbilia kutamka talaka. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Swali la nne, shekhe wangu hapa ameuliza, je, sisi kwa sasa tuna maendeleo ya teknolojia, mawe tena tumekuwa tufanye nini? Je, tunapata thawabu? Wasomi wanasema yaqumu maqama alhajar kullu jamidin tahirin qali'in linnajasa ghairi muhtarami. Sasa yaqumu maqama alhajar, kinachukua nafasi ya jiwe, kullu jamidin, kila ambacho hakina sifa ya majimaji, kila ambacho hakina sifa ya majimaji, kullu jamidin tahirin, ambacho sio najis, sawa sawa, qali'in linnajasa, kina uwezo wa kuiondosha ile najisi, ghairi muhtaramin, hakiheshimiki. Usije ukachukua silesi ukaondoshea nini najisi. Lazima kile kinachoondoshea najisi kiwe ghairi muhtaramin, hakiheshimiki katika jamii. Tumeelewana vizuri eh? Naam, wallahu wa rasuluhu a'lam. Shekhe, wewe na mzee wangu, bismillah, ndo maswali yenu ya mwisho, muda umeisha. Bismillah. Wa alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika lile swali la pili la huyu bwana kuhusu kazi, kwamba kadhi yeye hakupata taarifa, imamu akafungisha ndoa.
Naam, naam. Ndiyo. Naam.
Je, ulisema kwamba yule atapata dhambi? Je, ile ndoa inaswihi?
Ndoa ili iswihi ina nguzo. Ndoa ili iswihi ina nguzo. Zinapokosekana nguzo, ndoa hakuna. Shekhe anauliza, aliyefungisha ndoa sio walii, ni kishoka aliyevaa nguo ya uwalii. Haijalishi awe mwalimu wa madrasa au imamu msikitini, sawa sawa. Kadhi yupo na anapatikana, hakuna beria, hakuna uzio wa kumfikia kadhi, akajipa dhamana ya kufungisha ndoa, huyu anakuwa amebeba dhima kubwa sana, kwa sababu yeye anakuwa anapata dhambi za kile alichokifanya. Wale kwa kutokujua Mwenyezi Mungu anafanya nini? Tumeelewana vizuri eh? Lakini baadhi ya wasomi wakasema inatakiwa ifanye nini? Tumeelewana vizuri eh? Ithibitishwe kwa kukamilishwa zile nguzo zake, ithibitishwe kwa kukamilishwa zile nguzo zake. Nafikiri nimeeleweka hapo eh? Naam. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wale vishoka wengi ambao wanapenda kufungisha ndoa za mabinti ambao hawana mawalii, wamuogope Mwenyezi Mungu, wawaachie wenye dhamana ya kufungisha ndoa wale ambao wamethibitishwa kisheria wafungishe Ndoa. Na makadhi hivi sasa wanapatikana. Makadhi wanafanya nini? Sheria ina mlango mmoja unaitwa at-tahkim, katika mazingira ambayo kadhi ni vigumu kumpata. Sawa sawa, inaitwa nini? Tahkim. Tahkim hapa wewe unapewa, unaveshwa joho la uongozi, kwa sababu yule kiongozi kupatikana kwake ni shughuli, hapatikani. Sawa sawa. Naam, katika mazingira haya kuna njia hii ya tahkim. Wengi wanapenda kusema muhakkam, kwamba yule mwanamke anakuambia hakamtuka wa wallaituka, nimekufanya kuwa ni hakim kiongozi wangu na nimekufanya wewe kuwa walii wangu. Wewe utasema qabiltu, nimekubali uongozi na uwalii. Pale wewe unakuwa ni muhakkam, pale unakuwa wewe nani? Lakini unakuwa muhakkam katika mazingira ya dharura, pale ambapo kadhi kupatikana kwake kuna nini? Kuna changamoto, jitihada zimefanyika hajapatikana. Lakini kwa sasa makadhi wanapatikana, makadhi mikoa yote wapo, wanapatikana. Sawa sawa. Na lakini jingine niwaambie, hili mnajua linatokana na nini? Hili linatokana na kwa sababu watu hawatutaki kuifahamu elimu ya ndoa. Sawa sawa. Ngoma segere lile la harusi linaandaliwa miezi 6 kabla, lakini ikishafika wiki moja mbili kabla ya ndoa, sawa sawa, naam,
Ile siku moja.
siku moja tena shehe unaweza ukapigiwa simu leo leo, bwana, leo kuna ndoa bwana. Kuna siku nimeambiwa hivyo, Sheikh Singa bwana, kuna ndoa hapa bwana ya ghafla. Nikamwambia samahani jamani, ndoa ya ghafla tena? Kuna ndoa za ghafla kweli, unaona hii kweli ni ya ghafla, lakini ndoa mpaka ina nini? Pilau limeandaliwa hivi, pilau ni la leo leo jamani? Pilau linahitaji mchango. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tumeelewana vizuri eh? Makadhi wanapatikana, tuwape nafasi zao. Wengi wanaingia katika ile eneo la ufungishaji ndoa na wakati hawana sifa, njaa. Kwa sababu kwenye ufungishaji wa ndoa kuna laki pale. Sasa pale kuna cheti pale shilingi laki sijui kuna nini, njaa. Lakini kuna watu maalumu ambao wamepewa dhamana ya kufungisha ndoa kwa wale ambao hawana mawalii. Wale ambao wana mawalii, maimamu wengine, walimu wa madrasa na kila mwenye taaluma ya dini akafanya nini? Akaongoze ule utaratibu wa ndoa. Lakini kwa hawa ambao hawana mawalii, utaratibu ufanye nini? Ufuate. Wallahu wa rasuluhu alam. Swali la mwisho. Aya, mzee wangu kwa heshima yako. Naam.
Mimi bwana, yani nimefika sehemu kijijini, maji ya kuoga tunakwenda mtoni,
Naam.
maji ya kuoga mtoni. Sasa kabla ya kwenda kujisindikiza mtoni, nimekojoa wima, nimekojoa nini tayari, kwenda zangu mtoni, nimeoga, natoka napakaa sabuni naoga tena mtoni. Basi iweje mambo tayari safi au?
Maji ya mtu ambayo innal maa idha balagha alqullatayn lam yahmil alkhabath, maji yakifikia kullatayn hayabebi nini? Najis. Sawa sawa. Maji yakifikia kullatayn hayabebi najis. Na kama uko porini, porini kuna majani. Porini kuna nini? Kuna majani. Porini kuna magome ya miti. Sawa sawa. Naam. Katika maeneo ambayo kuna fukwe, kuna nini, kuna vile vidude vya ufukweni vile ambavyo unaweza ukavitumia kufanya nini? Kujisafishia. Yaani swala la kujisafisha kuhusiana na haja ndogo hilo halina msalie Mtume. Mtu asipochukua tahadhari zote ataingia katika adhabu kaburini. Na adhabu ya kaburi ni haq, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Yani tahadhari katika kujisaidia hasa haja ndogo na haja kubwa, tahadhari zote za kisheria zinatakiwa zifanye nini? Zizingatiwe. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wa dharura tuqaddaru biqadariha, na dharura itaangaliwa kweli hii ni dharura. Maana kuna watu wengine wanatengeneza dharura hadi katika riba. Bana, dharura dharura dharura. Takuja kueleza dharura ni nini katika sheria. Lazima kila mtu ajue dharura ni Ni nini? Maanake sio kitu dharura, sio kitu hapana. Swali la mwisho Sheikh.
Sijui kama nimechanganya sijaelewa. Darasa iliyopita aliuliza mtu swali kwamba inaruhusiwa kuoa wanawake wa Kikristo ambao wamesilimu, akasema kwamba wanafaa, lakini kwa wale ambao wamefuata Injili ambayo imechaguliwa.
Ndio. Na
Sasa hawa sasa hivi wana Injili ambayo imechaguliwa na Kristo na Wamesilimu, na wameolewa. Sasa hii inakuwa.
nimesema katika darasa iliyopita, inafaa kumuoa binti ambaye ni Mkristo au Myahudi mwenye vigezo. Nikasema katika kuoa kuna vigezo vitano. Nasabu yake, kusiwe katika nasabu yake kuna mauzauza, sijui kuna nani aliritadi, sawa sawa, imekatika katika na wale ahlul kitabu. Uwe ukoo wake unanyooka moja kwa moja kwa wale ahlul kitabu. Pili, nikasema mafundisho anayoyafuata yawe ni mafundisho ambayo hayajaingizwa mikono. Leo tuna agano la kale, tuna agano jipya, sawa sawa. Sasa hayawezi kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu ya kale mapya. Maneno ya Mwenyezi Mungu yenyewe yamethibiti, hayabadiliki, sawa sawa. Tatu, tabia, asiwe muhuni, asiwe mzinzi, asiwe mnywa pombe, kwa sababu sheria imesema awe na tabia ya kujihifadhi na kujiheshimu. Nne, tumesema kuwa huyu ahlul kitab, huyu mwanamke huyu ahlul kitab, kuolewa kwake kusilete madhara kwa Waislamu, kusilete madhara kwa Waislamu. Akiwa hajatimiza moja katika hivi hafai kuolewa. Akiwa hajatimiza moja katika haya masharti hafai kufanya nini? Kuolewa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Jamani, muda umeenda na tuchunge hisia za wengi. Tusome leo, tusome Alam Nashrah na Qul huwallahu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، وارزقنا رزقا جزيلا واسعا مترادما. صل اللهم بارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد. Darasa inayokuja tunasoma namna ya kuoga kisheria na hukumu ya kuoga janaba. Kwa hiyo tujitahidi tuwe pamoja baada ya magharibi Ijumaa inayokuja kama hakutokuwa na dharura yoyote. Kwanza nipoze koo kidogo.